Nikushirikishe kuhusu hilo siku ya leo.
A youth as an agent of change.
Kijana kama wakala wa mabadiliko.
A youth
Kijana kama wakala wa mabadiliko.
as an agent of change. Can we say in Swahili?
Tunaweza tukasema, yeah, exactly.
We are college students, so we are going to speak English here by fire, by force.
Do you need a translation anymore? Should I sit down?
Okay, let us speak together. What will we go? Eh?
As an agent of change.
Ah, you ongea vizuri. One, two, three, go. Uh-huh.
A youth as an agent of change.
An agent of change.
Wakala wa mabadiliko.
A youth as an agent of change.
Kijana kama wakala wa mabadiliko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us see the definition of an agent of change.
Tuone maana ya wakala wa mabadiliko.
Who is an agent of change?
Wakala wa mabadiliko ni nani?
Do you have somewhere to write?
Je, mna sehemu ya kuandika?
Are you writing the way you do like this? You are writing?
Mwangalie jamaa ameweka zake nne tu hapa, hana cha kuandika chochote.
Okay, I'll ask you questions if you understand them.
Baada ya somo hili nitauliza swali.
But those of you who have somewhere to write,
Na yeye ambao mko mna chochote kuandika ni vizuri kuandika.
here we don't want to do what we are doing yesterday.
Hapa hatutaki tufanye yale tuliyofanya jana na siku zilizopita.
I want to take time to teach you.
Nataka nitumie muda mrefu kuwafundisha.
If you want us to jump with those demons tomorrow, we will come tomorrow to the church.
Kama unataka tuanze kuvamia mapepo hayo, tutafanya kazi kesho.
We will jump with them tomorrow because we are ready.
Kwa kesho tutaruka nayo sababu tuko tayari.
Amen.
Amen.
But for now, allow us to teach you.
Lakini sasa naomba nipe muda wako nikufundishe.
Can we do that?
Tunaweza kufanya hilo.
A youth as an agent of change.
Kijana kama wakala wa mabadiliko.
So who is an agent?
Wakala wa mabadiliko ni nani?
An agent
Wakala wa mabadiliko ni mtu
is someone. Oh, an agent is a blank slide.
also.
Okay, now, an agent, to be an agent is to transform something.
Kuwa wakala ni kubadilisha kitu fulani.
Is to transform something.
Ni kubadilisha kitu,
How things were operating
namna vitu ambavyo vilikuwa namna kitu kilikuwa tunafanya katika kitu fulani ambacho tunaweza kufanya vizuri zaidi kuliko awali.
into something, some better operation. Amen. Hallelujah. As a youth, your responsibility when you come to church, you should see.
Kama kijana, wajibu wako unapokuja kanisani lazima uone.
When you sit there, you should see, what can I change?
Ukikaa lazima uone nitabadilisha nini hapa.
Okay? You see, we have a few actors.
Unajua tuna mashemasi wachache, wachache sana.
They are very few. No good sitting in the church.
Hakuna mpangilio mzuri wa ukaaji kanisani.
So when you come here, you should say, I think I can change there.
Kwa hiyo unakuja hapa, angalia, nafikiri naweza nikabadilisha kitu fulani pale.
You should find somewhere where you see there is a need and you say, they are doing better, but at least I can do better.
Hebu tafuta mahali ambao unaweza ukaona kitu ukaona kwamba kuna uhitaji na unasema kwamba wanafanya vizuri, lakini mimi naweza kufanya vizuri zaidi,
And I can be the one to start doing better.
na mimi nitakuwa mtu ambaye nitaanza kufanya vizuri.
Amen.
Amen.
So to be an agent of change is to open your spiritual eyes and see
Kwa hiyo kuwa wakala wa mabadiliko ni kufungua macho yako ya kiroho na kuona
what you can change.
kitu gani unaweza kubadilisha.
Okay, my brother on the camera there,
Ndugu yangu pale Elisha kwenye kamera pale.
Elisha, we had no one to film us.
Elisha. Yes. Hatukuwa na mtu ambaye anaweza kuchukua picha hapa kanisani.
And Elisha is working.
Lakini Elisha anafanya kazi.
And we have many young men here.
Lakini pia tuna vijana wengi sana hapa kanisani.
They just say, in this church, the one who takes videos
Wanasema kwamba huko kanisani wanasema wana mtu maalum wa kuchukua video hapa kanisani ni Elisha tu.
is Elisha. And Elisha comes to church evening because he's also working.
Na Elisha mwenyewe. Lakini pia Elisha wakati mwingine ni mfanyakazi, anaenda kufanya kazi, anakuja pengine kanisani, kwa mfano juzi anachelewa, anakuja kanisani.
But someone is there. Someone is there.
Lakini kuna mtu yuko pale na yeye ni kijana na anashindwa kufanya kazi kama hiyo.
And he's a young man. And he's failing to do that. You are not an agent of change.
Kwa kweli wewe sio wakala wa mabadiliko.
I saw that brother
Niliona Ndugu William Mtewele, William alikuwa anapiga kinanda, lakini wakati huo huo anakimbia, anaenda kuchukua kamera kufanya kazi.
Yes, he was playing keyboard. At the same time, he's running and he won't come again. A fellow young man is just there.
Kijana mwingine hapa amekaa tu.
We only believe in Elisha.
Tunamwamini tu Elisha peke yake, na inapokuja, anapokuja kama atakaja atafanya kazi.
When he comes, he's going to do it. You are not an agent of change.
Wewe sio wakala wa mabadiliko,
But an agent of change is someone who sees that there is a need there.
lakini kama wakala wa mabadiliko ni mtu ambaye anaona kitu kwa pale kuna uhitaji pale.
As a young man, I have to do it.
Kama kijana lazima nifanye.
Okay, let me ask you.
Hebu nikuulize, maombi,
Intercession. Pastor Msigwa and the wife, and some elders here, they come here early in the morning.
Mchungaji Msigwa na mke wake na wazee wa kanisa hapa wanakuja hapa kila siku asubuhi, wanaomba.
They pray. And Pastor Msigwa is above 50 years.
Na Msigwa ni mchungaji more than 60, ana miaka zaidi ya 60.
More than 60. He is very old.
Mzee
And he's waking up early in the morning.
anaamka asubuhi sana kuja hapa, anakuja asubuhi na anaomba.
Every day, coming to church and pray. A young man is just sleeping.
Kijana umelala usingizi, unaota ndoto, unakoroma, unatoa na udenda kabisa saa 11.
You are not in the business of changing something.
Wewe kwa kweli haupo kwenye utaratibu wa kufanya mabadiliko.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu kimoja, maisha yangu yalibadilika.
My life changed. People, they respect me so much because I'm an agent of change.
Watu wananiheshimu sana kwa sababu ni mimi ni wakala.
When I came to church, there was no one to play keyboard.
Ninapokuja kanisani hakukuwa na mtu ambaye anapiga kinanda pale.
The visitor would just come.
Wageni wangeweza kuja,
The one who knows how to play keyboard.
yule anayejua kupiga kinanda anapiga kinanda siku ya pili, Jumapili ijayo anaenda kanisa jingine.
He pray on that Sunday. The next Sunday, he goes back to his church. Then we have keyboard there, but no one to play that one.
Tuna kinanda pale, hakuna mtu anayecheza anapiga kinanda.
But I had no idea how to play that thing.
Wala sikuwa na wazo kama siku moja nitapiga kinanda.
Then I pray, God, anoint me and train me so that I should know that thing.
Nikaomba Mungu, kwa Mungu, kwa kweli mimi nipe upako, nipe upako na unifundishe ili nijue kile kitu.
I want myself to be the one playing that thing.
Nataka mimi niwe napiga kile kinanda.
Then I started training, training.
Nikaanza kupiga kinanda, kujifunza kidogo, kujifunza, nikaendelea nikajifunza.
Then I catch up. Now I became now a regular in that keyboard.
Kwa hiyo baadaye sasa nikawa ni mtu wa mara kwa mara anapiga kinanda.
That is why some of you, you are surprised.
Ndio maana wengine tu hapa unashangaa sana.
Why this man is able to know some keys.
Unajua kwa nini huyu jamaa anaweza kujua key fulani?
I play every key there.
Mimi anacheza anapiga kila key pale ya kinanda anacheza.
I can know that you're playing off key.
Najua kabisa wewe hapo unacheza nje ya key kabisa.
I can even tell you this is a good key.
Mimi nikamwambia sasa hiyo sasa ni key nzuri ya kuimbia.
Because I have been there.
Kwa sababu pia nilikuwa pale.
And when I took that, now the church had confidence in me.
Na nilipofanya hicho na kanisa sasa nikawa sasa kanisa sasa likanitoa likaniamini,
Even if when I get sick, they were telling me, come to church.
hata kama nikiumwa walikuwa wananiambia kwamba njoo kanisani.
They were sending the bicycle
Walikuwa wanatuma bodaboda, pikipiki inakuchukua
to pick me at home so that I can be playing keyboard while even I have panel in my pocket.
ili awepo apige kinanda wakati mwingine. Wakati mwingine hata kama nina hela, lakini hakuna mtu anayepiga kinanda pale.
But there's no one there. I am the one, an agent of change.
Lakini mimi lazima mimi ndio wakala mabadiliko.
But yesterday, there was no one there.
Lakini jana hakuwa mtu pale kufanya kazi hiyo.
We young men, we can make the church to be a better place
Sisi vijana tunaweza kufanya kanisa liwe sehemu nzuri sana kama tutafungua macho yetu.
if we open our eyes. If we open our eyes.
Kama tutafungua macho yako.
If we open our eyes.
Kama tutafungua macho yetu.
Because we are gifted in different ways here.
Sababu sisi tuko tofauti na tuna vipawa tofauti tofauti hapa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. An agent of change is to be an agent of change is to change and transform something, how things were operating into something, into some better operation.
Wakala wa mabadiliko ni kufanya vitu fulani ambavyo vilikuwa vinafanya hakikuwa vinafanya vizuri sana, lakini unafanya kifanye vizuri zaidi.
An agent of change is someone who represents an organization to fulfill the vision.
Wakala ni yule ambaye anawakilisha taasisi yake fulani katika maono ili kutekeleza kazi fulani au jukumu fulani.
Do you know the vision of this church?
Je, unajua malengo na maono ya kanisa lako?
Do you know?
Unajua?
Can you tell us?
Unaweza kutuambia?
Naweza nikawaambia kidogo. Najua labda kanisa langu liko dogo, tamani lije kuwa kubwa zaidi. Nataka Labda naamini kwamba ipo siku litaongezeka.
Okay. So the vision is to, the church is small, so the vision is to make the church to grow.
Kwa hiyo lengo ni kwamba kanisa ni dogo, kwa hiyo nataka likafanye kanisa liwe kubwa zaidi.
Are you sure?
Yes.
Is that part of the vision?
He's from Kwawa country.
So,
Yes, he's from another church.
it's from another church? Okay, I want someone from here.
Nataka mtu anayesali hapa.
Yes, someone from here. Yes, can you tell us the vision here?
Tuambie maono ya kanisa.
The vision of our church is to make people to know well God and to be with the word of God always, and also to stay closer with God.
Yeah, it's one of the vision.
Okay. Pastor Lema, is she right? Okay, now let me go back to him.
Twende sasa kwake.
Today I'm not lazy.
Leo sio mvivu kabisa.
So what are you doing to fulfill that vision?
Okay, as you can see, I've come with my fellow colleagues.
You are very clever. Yes. Who has come with this plan? Can you raise your hand? Are you sure? You have come because of him. I am defeated here.
Nimesikia kwamba yeye ana lengo la kanisa ni kuona kwamba kanisa linafanya watu waokoke wamjue Kristo.
You see, this is what Jesus needs.
Na hayo, kwa hiyo hicho ndicho Yesu anachokihitaji kama wakala wa mabadiliko.
As an agent of change, you need to help the vision of the church to be fulfilled.
Lazima usaidie maono ya kanisa yasambae na kutekelezeka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I like, you see, well, how did you feel when you see these people? Because I saw that sister and other sisters, they were in the praise team singing very good.
Unajisikiaje kuona kwamba wale ndugu ulioleta wanaimba vizuri hapo, wana sauti nzuri sana?
Yeah, how did you feel? Very, very, very.
I feel very happy and more blessed.
Even myself.
Anasikia raha sana kubarikiwa. Hata yeye pia anasikia baraka.
Hallelujah. So an agent of change is someone, a youth who is an agent of change.
Kwa hiyo wakala wa mabadiliko ni mtu ambaye kijana ambaye ni wakala wa mabadiliko,
Someone who can also support the vision of the church to be fulfilled.
yule ambaye pia anaweza kulisaidia kanisa kufikisha malengo yake na maono ya kanisa, sio kuharibu malengo na maono ya kanisa.
Not to destroy the vision. Many youth will destroy the vision.
Vijana wengi tunaharibu maono ya kanisa.
Instead for us to come here to support the vision,
Baada ya sisi kuja hapa kutia moyo maono ambayo yako hapa,
we come and we start destroying the vision.
tunakuja hapa na kuanza kuua maono ya kanisa.
How do we destroy this vision?
Tunaharibuje maono ya kanisa?
Now we start proposing to one another.
Tunaanza sasa kujiuliza sisi wote hapa.
You become a girlfriend.
Kwamba wewe, sorry.
You become a girlfriend.
Kwa hiyo kazi inayoanza sasa kuharibu, unaharibuje maono ya kanisa? Unaanza urafiki wa kutongozana hapa. Wewe utakuwa namba wewe girlfriend wangu.
Is that now fulfilling the vision?
Jamani, hayo yanatekeleza maono ya kanisa.
Will God be glorified?
Je, Mungu atatukuzwa kwa hayo mambo unayofanya?
No. No.
Hapana.
An agent of change doesn't destroy the vision,
Wakala wa mabadiliko yeye haribu maono ya kanisa, lakini anatia moyo maono na kuyasaidia kanisa kufanya kazi yake.
but he supports. I pray for you.
Na kuombea leo, na kuombea
I pray for you that you will support the vision of your church.
kwamba wewe utainua maono ya kanisa ili yatekelezeke katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah. Myself, I am an agent of change.
Mimi ni wakala wa mabadiliko.
You know, when I come here with Bishop Kamanga,
Unajua nilipokuja hapa, nilipokuja na Bishop Askofu Kamanga,
when no one is there to lead praise and worship,
kwa hiyo hakuna mtu aliyeweza kusifu na kuabudu.
he knows that I'm there.
Anajua kabisa mimi niko pale na ninaweza kufanya hilo.
I can do that. When someone is like, there's no one to play keyboard there.
Nikaona pale, nikaenda mahali kufanya huduma, nikaona hakuna mtu anayepiga kinanda.
He knows that I will play keyboard and the microphone here I will lead.
Anajua kabisa kwamba nitapiga kinanda kitu, kuna mic iko hapa naimba.
And if we need teaching and we need revival, if he's tired, he knows my son is here.
Na kama tunahitaji mafundisho na tunahitaji uamsho, kama yuko pale amechoka, anachukua kwamba na kijana wangu yuko hapa, anakwenda kufanya kazi na kuamsha watu waliolala.
He is going to fire up things. Amen. That is why when he's praying, when he is getting tired, he just do like this.
Ndio maana tukawa tunaomba, anapokuwa amechoka anafanya tu hivyo, anakupa mic
He hand over microphone to me. Then I take over.
na mimi nachukua, naendelea, kazi inaendelea pale, kwa sababu anajua kwamba kijana wangu Anaweza kufanya kila kitu.
Then there's fire there now. Because he knows that my son is He can do anything. He is an agent of change.
Yeye ni wakala wa mabadiliko.
But you come from home, you sit there every day.
Lakini kutoka nyumbani kwako unakaa pale kila siku unakaa pale,
Every day you sit there. And the convener, the one who leads the program,
na yule ambaye anaongoza ratiba anakwambia simama, unasimama.
he tells you, stand up. You stand up. Sit down.
Kaa chini, unakaa chini.
Sit down. Raise your hand.
Nyosha mikono yako, imba, unaimba.
Sing. Dance.
Cheza, unacheza.
Then go home.
Na haya sasa na nyumbani.
Next Sunday, stand up.
Jumapili ijayo simama.
You will not enjoy service.
Unafikiri hutafurahia ibada.
An agent of change, he do something so that the vision of the church should be fulfilled in the name of Jesus.
Mtu ambaye ni wakala wa mabadiliko anafanya kitu ili maono ya kanisa yaweze kutimizika katika jina la Yesu.
Hallelujah. Now, as young as you are, we can work like ants.
Sisi kama vijana tuko hapa, tunaweza kufanya kazi kama mchwa.
You see, they are busy. You never see when we drop any piece of food down here.
Wakati ambapo hatujui kwamba tukishaweka katika kuna makombe ya chakula kidondoka chini, unaona vile namna gani wale siafu wanapokuja na kuanza kushambulia chakula.
You see how ants work. You will notice only one ant come here.
Utaona mtu mmoja amekuja,
It will smell the food.
atanusa,
It will see that the food is so big.
akaona kama chakula ni kikubwa sana, kama hii chakula sasa siwezi kumaliza mwenyewe.
Then you know, I cannot handle myself. It runs.
Anakimbia, anaenda kuambia rafiki zake kwamba jamani, njoo, jamani, njoo tukimbia, fanya haraka, kuna chakula kabla hawajafagia.
It can tell the friends, we have food. We have to rush. We have to run before the sweep. Within 2 minutes, you see the place covered.
Ndani ya muda mfupi unaona tayari sehemu ile ambapo kuna chakula kimedondoka chini, wa mchwa wengi wamekuja pale, wanasukuma, wanasukuma.
A lot of ants. And they are pushing. They are pushing. They are pushing. Within few minutes, you will not see any food there.
Baada ya muda mfupi unaona kabisa hakuna chakula pale.
All of us here, when we work like ants, the vision that it was supposed to take 10 years, 20 years, within 2 years, within few months, the goal can be achieved.
Na sisi wote hapa tukifanya kazi kama mchwa, maono ambayo atakayechukua miaka 10, miaka 20, ndani ya muda mchache, miaka michache, ndani ya miezi michache, ndani ya mlengo yanakwenda kutimizika.
Amen. Amen.
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
That is our responsibility.
Hiyo ndio wajibu wetu.
Our responsibility in the church as young men
Wajibu wetu kama watoto wa kanisani, vijana wa kanisani, sio kukaa tu.
is not just to sit there, just to say amen, amen.
Kukaa tu kusema amen. Amen.
Then stand up like a robot.
Simama kama robot tu.
Dance.
Kaa, cheza,
Hands up.
mkono juu.
The Bible says, young men, we will learn with the gospel.
Biblia inasema vijana watakimbia, watakimbia na watakimbiza Injili, lakini wazee watakuwa wanaota ndoto.
But the elders, they will be dreaming. But now the youth, they are dreaming.
Vijana sasa hivi wanaota ndoto, wakina msiba sasa wanakimbia huku na huku.
The sequence, they are running now. Because them sequence, they are the one coming here every morning running to pray.
Sababu wakina msiba ndio wanakuja kila siku asubuhi kuomba hapa, lakini vijana mnakoroma tu kama nguruwe, mnakoroma tu.
But the young men, they are snoring. Snoring. So you have to help the organization, the church,
Kwa hiyo lazima usaidie taasisi yako ambayo ni kanisa uweze kufikia malengo yake.
to achieve the goal.
Umeelewa?
Today I don't want to preach.
Leo sitaki kabisa kuhubiri, sababu utaanza kurukaruka hapa sasa.
Because when I start jumping, hey, you don't catch me.
Unajua wewe hutanielewa vizuri.
But let me walk with you.
Nataka tuwe taratibu tujifunze.
An agent of change, go back there. Go back. Yeah. An agent of change has to be an innovator.
Yule mtu wa wakala wa mabadiliko lazima awe mbunifu.
An innovator.
Mbunifu.
You see, here we don't have youth choir.
Unajua hapa sasa hatuna kwaya ya vijana.
Do we have youth choir?
No, we don't have.
We don't have.
Yes.
But hey, how many are we here?
Tuko wangapi hapa jamani?
Can we fail to sing choir?
Je, tunaweza tukashindwa kuimba kwaya?
An agent of change.
Kama wakala wa mabadiliko, kijana ambaye ni wakala wa mabadiliko,
A youth who is an agent of change. Because those who play instruments,
wale wanaopiga vyombo wao ni vijana pia.
they are the youth members. Those who lead in praise, they are also youth members.
Wanaoongoza ibada lakini pia nao ni vijana.
So an agent of change, a youth who is an agent of change, can be an innovator.
Kwa hiyo wakala wa mabadiliko ni kijana ambaye wakala wa mabadiliko anaweza kuwa mbunifu.
Who is an innovator?
Mbunifu ni nani? Mtu fulani ambaye anaona kitu, Kwamba haki itatokea hapa.
Someone who sees This is what happening here. Let me innovate.
Ngoja mimi nikianzishe.
I want to start choir.
Nitaanza kwaya.
Let us be meeting here every Friday.
Hebu tubaki hapa. Kila napoimba hapa inaweza kuwa ni kwaya kubwa sana.
And the way you sing here, it can be a great choir. We don't have intercessors as the youth.
Hatuwezi kuwa na waombezi kama vijana kuomba
Praying. Let me be a star.
kama sasa mimi nianze kazi ya kuwa mwombezi wa vijana.
You can start an intercession. I've never seen evangelism team in youth.
Sijaona huduma ya uinjilisti hapo kwa vijana.
The youth who can go out in the marketplaces and start preaching the gospel.
Nataka tuone vijana ambao wanatoka nje kwenda kule sokoni waanze kazi ya kuhubiri Injili.
No one is here.
Hakuna mtu ambaye yuko hapa.
I have to be the one.
Nitakuwa hapo mwenyewe hapo.
I will go to Bishop Sipa.
Nitafanya kwa Askofu Msigwa, nitamwambia tunahitaji vyombo, tunahitaji
I will ask him, we need instruments. We need a projector. We want to show Jesus film somewhere.
tunataka tuanze kuonyesha video mahali fulani, tunataka tuimbe kule, na mmoja wetu atahubiri Injili na tutaleta watu kuokoka.
And we want to sing there. And one of us will preach the gospel, and people will be saved. And on Sunday, we want them to be the church.
Jumapili, tunataka Jumapili wawepo kanisani.
An innovator.
Hiyo ndio mbunifu.
Not every day you are just the same people.
Sio kila siku, sio kila Jumapili wewe unakuwa mtu vile vile kila siku.
You are not doing anything.
Hakuna unachofanya.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
In my house, I stay with two boys and a girl who are not my relatives.
Nyumbani kwangu nakaa na vijana wawili kiume na msichana mmoja ambao hao sio ndugu zangu.
I adopted them so that I can help them to school and also their spiritual life.
Nimewachukua hao, nimewachukua ili wasaidie wakiwa shuleni, waende shuleni, lakini pia maisha yao ya kiroho.
And I tell them, you and me, we are the team.
Nawaambia kabisa kwamba mimi na nyinyi sisi ni timu moja.
So when I'm here, they are at home.
Kwa hiyo kama niko hapa na ukiwa nyumbani, yaani kila kitu kinaenda vizuri kanisani, kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Everything at church, they are learning without anything. When somebody, what I do when I'm at home, they do themselves.
Kila mtu anafanya nikiwa nyumbani, wanafanya wenyewe.
When someone has not come to church, they will go, even without the church board sending them.
Kama mtu haja kanisani, wanaenda kufuata, hata kama viongozi wa kanisa hawajawaambia waende.
This is how we live.
Ndivyo tunavyoishi na wakala wa mabadiliko.
An agent of change. He is an innovator.
Yeye ni mbunifu.
Same an innovator. And he is an innovator. Can you ask your friend, are you what is the opposite of innovator?
Wewe ni mbunifu?
An idle man? It's a big word.
Eh?
Eh?
Asema rafiki yake, we are not friends. Okay. So you are enemies. Okay?
Amen. You have to be an innovator.
Kinyume cha ubunifu ni nini? Kwa lazima uwe mbunifu.
What are we going to remember you when you go?
Je, tunafanya nini? Sorry.
What are we going to remember you?
Tutakumbuka kwa lipi baada ya wewe kufa au kuondoka?
When you leave this place, what are we going to remember about you?
Ukiwa ukiondoka kwa Mtwivila, tutakumbuka kwa ajili
About you.
tutakumbuka nini kuhusu wewe?
That you are saying amen in the church?
Kila ambacho tunasema utabaki kanisani, kitu gani ambacho ulifanya cha muhimu sana kanisani kwako?
That you are dancing?
Kama ulikuwa unacheza sana, hapana, kila mtu anaweza akacheza.
No, everyone can dance. So how can we remember you because of dancing?
Kwa hiyo utaweza kukumbuka wewe kwa sababu ya kucheza cheza unapocheza kanisani.
No.
Hapana, lazima ufanye kitu maalum cha kukumbuka
We need to do something. So that when you go, we should say, hey, we are missing that brother.
kwamba ukiondoka hapa kwamba sasa tunamkumbuka sana, basi tunamkosa kweli kweli yule jamaa.
We are missing that sister. He used to encourage people.
Alikuwa anatia moyo watu, watu wanapokuwa hawaji kanisani, alikuwa anawatia moyo.
When people are not coming to church, he was encouraging them. Hey, we miss that sister.
Tunamkosa sana yule ndugu yetu.
She started the choir.
Alianzisha kwaya, lakini alipoondoka kwaya imekufa kabisa.
But when she left, the choir stopped. Oh, we miss that brother.
Tunakumbuka sana kaka yetu yule.
He started intercession team.
Alianza kazi ya maombezi sana, alikuwa anatuombea, lakini sasa hivi
They were praying. But nowadays, we are not praying. We miss that brother.
tuombe tena. Tunamkosa sana ndugu yetu.
What are we going to remember about you?
Tutakukumbuka nini wewe baada ya wewe kuondoka? Tutakumbuka lipi kwa lipi?
Hey. Hallelujah. Hallelujah. So we are saying
Nasema kwamba
an innovator has to train, has to be a trainer of people.
huyo mbunifu
A trainer of people.
lazima awafundishe watu, awaandae watu wengine.
Mm-hmm. Hey, the busman. The busman.
Yule anayepiga bass, wewe Arugano, unapiga bass, sikiliza.
An agent of change is someone who is also a trainer of people.
Wewe kama wakala wa mabadiliko, yule ambaye anaweza kumsaidia mwingine akajifunza kitu fulani.
Hey, a keyboard man.
Wewe unapiga kinanda, wewe unayeumbisha,
Hey, our music director. You are just doing yourself.
Unafanya mwenyewe.
When you go, all of you, you go.
Unaondoka. Wote, kila mtu anaondoka.
God has promoted you to go somewhere.
Mungu amekuinua umeenda sehemu nyingine, na kwa sifa ya kuabudu kisha habari yake.
The praise team is off. You are not agents of change.
Huwe hautakuwa wakala wa mabadiliko.
Agents of change, they have to pick one or two people.
Wakala wa mabadiliko lazima wasaidie watu wawili watatu, wawafundishe ili wewe ukiondoka, ili waendelee kufanya hiyo kazi.
Train them so that when you go out, they should continue the work. Not I want to be the only one playing the bass guitar, do myself.
Kwamba nataka kila wakati napiga tu bezi yangu mwenyewe.
No. You need also to help other people.
Lazima wasaidie watu wengine.
Amen.
Amen.
Hey, brother, how many have you discipled?
Asa wanafunzi wangapi kwenye umewafundisha wangapi?
What you do? Because when you are here, hey, there is fire.
Kile unachokifanya wangapi umeshawaandaa? Wangapi umeshaandaa? Yaani kwa sababu ukifanya wewe hapa kuna moto na wako wangapi ambao umewaandaa ambao
But when you go, when you go somewhere,
tukiondoka kwenda Marekani
whom will say that I miss my teacher, I miss my mentor?
kwamba nani atasema kwamba namkumbuka Julius hapa.
Mwambie.
Tuambie, how many are they have you trained?
Here.
Hapa.
The answer, if the answer is no, it's no.
Kama hapana sema hapana.
Hey, my pastor name.
Mchungaji wangu neno.
You sing like an angel.
Unaimba kama malaika.
But who are also singing like angels like you?
Nani hapa kanisani anaimba kama wewe malaika unavyoimba?
You have to. Where are they? Where are they singing?
Wanaimba wapi? Wanaimbia wapi?
They are here. They come here.
Wanakuja hapa kanisani? Who are they?
I have to see them. Hey, my brother, I like the way you are playing the diminished chords.
Napenda sana unavyopiga kinanda chako pale sports
Eh? The passing chords. The passing chords. Whom are you training?
Unamwandaa nani?
Sema Anthony.
No one. But only you every Sunday.
Kwa hiyo wewe tu mwenyewe na yeye.
Sema Anthony.
An agent of change has to reproduce himself in other people.
Wakala wa mabadiliko lazima ajizalishe kwa watu wengine.
Hallelujah.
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 Amen.
Elisha,
Yes.
Elisha.
who is talking there apart from you?
Nani ambaye anafanya kazi badala yao ya kwako wewe tusipokuwepo?
The man there.
This one.
This one
Julius.
And another one who is at school now.
is at school.
Yeah, no.
But the one who is standing there is not reproducing someone because he's selfish. Mungu akusamehe. No, Mungu akusamehe. I need you to produce 5 here.
Nataka utoe watu watano wanaoimba kama wewe.
No, you didn't answer.
Watano.
Not of this church. But we need here.
Tunataka watu hapa, tunataka watu hapa.
Because we cannot believe they are not here. We want to see them here.
Hatuamini kwamba wako huko watu watano. Tunataka tuone wako kweli uko hapa. Hapa.
Aliwashinda.
Hallelujah. I'm not sparing anybody. I'm here now. Hey. Oh, this is the teacher. Yeah, you are lucky. You are lucky. So, what about you?
I want to teach someone tomorrow we see him.
Tomorrow? Okay. I'm here tomorrow.
Kesho yuko hapa sasa.
Hey, please, if I forget, remind me. I have to see.
Akisahau tunamkumbusha kwamba kuna mtu atakaa hapa kesho.
Okay. You know, an agent of change is also a trainer of people.
Unajua wakala wa mabadiliko ni yeye pia anafundisha watu.
This is a team.
Hiyo ndio hii ni timu.
You see the secret.
Unajua siri ni nini?
If you are not training other people, you are denying a promotion for yourself.
Kama uwafundishi watu wengine, unakataa kupandishwa.
Because if you train other people, God is going to promote you to go to another level.
Kwa sababu ukawafundisha watu wengine, Mungu anaweza kuinua zaidi kwenda kiwango kingine.
So that that person who is doing what you used to do, he will be doing those things as God is promoting you.
Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu ambacho wewe unafanya wewe na miaka hiyo, Mungu anamuinua zaidi.
When I moved out from this place,
Kwamba nakitoka hapa nipiga hapa kinanda.
I went there.
Nitakuja nitoka hapa piga kinanda nikaenda pale madhabahuni.
Pastor, I want to show you someone.
Please.
This one, this small girl.
This small girl.
My student.
She can sing.
Can sing well.
I will see. Amen.
Umeona, anatetea kwamba ana msichana hapa anajua kuimba vizuri, yeye ni mwanafunzi wake.
You see, when you don't train people,
Kwa hiyo anataka muone.
Unajua, usipofundisha watu
you deny your own promotion.
utasababisha wewe usipandishwe cheo, usiinuliwe zaidi.
You see, me, I travel a lot.
Mimi nasafiri sana, nasafiri sana.
I travel a lot. And sometimes it can take 2 months, 3 months.
Wakati mwingine naweza kachukua miezi miwili mitatu, sifundishi au sihubiri kule kanisani, lakini ukija kanisani kwangu, mke wangu anaweza kuhubiri.
I'm not preaching at my church. But when you come at my church, my wife, she can preach. I have a team there.
Nina timu pale,
I meet with them on Monday and Friday.
ninakutana nao Jumatatu na Ijumaa, ninakaa kule nyuma.
I sat at the back. Sometimes, some Sundays, I become an usher.
Jumapili zingine nakuwa kama yule shemasi na unawakaribisha wageni,
I receive visitors. And the service is also powerful.
lakini pia huduma inakuwa au ibada inakuwa ibada na nguvu vile vile kama kawaida.
You know, when you are producing yourself in other people,
Unajua unapojizalisha wewe mwenyewe, Mungu anakuinua zaidi.
God promotes you. If I was the only one there at the church, I could say, I will not go to Tanzania, to Iringa, because I want to take care of my church.
Kama ningekuwa ni mimi mwenyewe tu, niko na wazo hapa sasa kama siwezi kwenda Tanzania, siwezi kwenda Iringa, kwa sababu lazima niendelee kuliinua kanisa langu.
But I have crossed the borders
Lakini nimetoka, nimevuka mipaka, nimekuja Mtwivila Iringa, kwa sababu najua na timu yangu kule ambao nimewafundisha,
to come here because I have a team that I have trained. That is why God has promoted me to reach here.
lakini ndio maana Mungu ameweza kuniinua zaidi kwa ajili ya kufikia hapa.
Huh? Mmenielewa?
Yeah.
Some of you, you are selfish.
Wakati baadhi yenu nyinyi hapa ni wabinafsi kweli kweli, unafurahia mwenyewe.
You just enjoy when people for 5 years or 10 years, they are coming to you every day.
Watu wa miaka 5, miaka 10 wanakuja kila siku kwako.
Hey, sister, that was powerful.
Unajua dada yangu, ndugu yangu ilikuwa nzuri sana.
Hey, brother, that was powerful. 10 years, they are just congratulating you.
Miaka 10 wanakushukuru tu wewe na kufurahia wewe.
Not anybody whom you have produced.
Hakuna hata mmoja ambao umemzalisha.
Shame on you.
Aibu yako sasa. Aibu yako.
Shame on you.
Aibu yako.
Sema amina. Shame on you.
Aibu yako.
Hallelujah. Mmebarikiwa?
Yeah.
Umebarikiwa na hilo pia.
Okay.
Mbarikiwa, nyosha mkono kama mbarikiwa jamani.
Let me talk.
Tunabarikiwa na nyimbo inapita.
Na mimi napita vyote vyote.
It's Peter. I'm here.
Niko hapa kugonga nyundo.
Okay, now let me tell you.
Nikwambie kitu kimoja.
Even your Jesus that you have received,
Hata Yesu wako uliyemwamini, uliyempokea, watu wangapi ambao wameokoka?
how many people you have saved since you got saved?
Kwa sababu wameokoka kwa baada ya wewe kuokoka, au wamefuata maisha yako wewe.
How many?
Wangapi jamani ambao wameokoka kwa sababu ya maisha yako?
My brother, have you received Jesus?
Ndugu yangu hapa, umempokea Yesu
When? How many years now? 10 years.
miaka 10 sasa hivi.
You are strong. You are strong in this Christianity.
Yaani
Let me come closer to you. So, how many people you have shared your Jesus?
ni mtu mkubwa sana wewe. Miaka 10 tangia uokoke. Wangapi sasa wameshashirikishana neno lako la Yesu kwa maisha yao kuhusu kuokoka?
To share many people I've shared with them.
Many people. And they are still strong.
Are they saved?
Okay. Uko sawa.
Yuko sawa, ameshirikisha habari njema kwa watu wengi ambao wamekutana nao.
We are saved so that we should save other people.
Unajua sisi tumeokoka ili tuwafanye wengine waokoke.
Amen.
Amen.
I challenge the young men in my church.
Na mara nyingi nawapa changamoto vijana wangu kanisani kama mimi siamini
I don't believe we should just come less than 20 people.
kwamba tunaweza tukaja kila siku watu 20.
There are a lot of young men. They are just playing football. They are wasting their time.
Kuna vijana wengi tu wanacheza mpira huko nje, wanapoteza muda mwingi.
We can be preaching to them.
Tunaweza tukahubiri injili kwao hata kule chuoni kwako.
Just at college. Just target one.
Hebu mtafute mmoja tu,
Invite him. If you cannot preach, just invite him here.
mkaribishe kanisani, mkaribishe kanisani. Hata kesho Jumatatu, karibisha mmoja tu aje kanisani, hajaokoka, atawahubiri injili na wataokoka hapa.
We are going to preach gospel here and get saved here. But in heaven, when they want to give rewards,
Lakini kule mbinguni kama atakupa thawabu au zawadi, utakuwa mmoja ya watu watakaopata zawadi kwa sababu ya kazi uliyofanya.
you'll be the one rewarding. Amen.
Amen.
Amen. Now, an agent of change.
Lakini pia wakala wa mabadiliko,
My notes are very few, don't worry. Yeah, next slide is.
sina notes nyingi sana.
Yes. An agent of change. Come on.
Wakala wa mabadiliko,
Examples of agent of change in the Bible.
tutaona mfano wa watu ambao walikuwa ni mawakala wa mabadiliko kwenye Biblia.
Number one was Jesus.
Mmoja, Yesu mwenyewe.
Huh?
John 3:16, what the Bible says.
Soma Yohana 3:16 Kiswahili.
In Swahili. In Swahili. Yes.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi
Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
You know this verse, I know.
Nyie hatari sana, mpigie makofi vizuri.
Even the children know this.
Hata watoto wadogo wanajua kabisa mstari mdogo.
Okay, now, Jesus came.
Yesu alikuja mtu mmoja,
One man. But he changed the whole world.
lakini amebadilisha ulimwengu wote.
Just imagine.
Wakifikiria.
Amen.
Amen.
You know, we are called Christians
Unajua sisi tumejiita Wakristo.
because of Jesus.
Tumeitwa Kristo kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu.
Because of Jesus. The disciples of Jesus, when they received the power of the Holy Spirit,
Na wanafunzi wa Yesu wale walipopokea nguvu ya ile neno.
you remember Peter?
Unajua Petro alihubiri siku moja, watu wangapi waliokoka?
He preached one day. How many people they were saved? How many?
Watu wangapi waliokoka baada ya Petro kuhubiri Injili?
3,000.
3.
3,000.
Watu wa 3,000 waliokoka.
One person, 3,000.
Mtu mmoja alihubiri watu 3,000 wakaokoka.
One person, 3,000.
Mtu mmoja watu 3,000.
But you are failing one person, you.
Lakini wewe umeshindwa kuleta mtu mmoja tu.
But one person, 3,000. But you are failing to preach to only one person.
Wewe unashindwa kuhubiri Injili kwa mtu mmoja tu.
Mungu akusamehe.
Ase Mungu akusamehe sana.
Amen.
Amen.
Ah, the enemy, they are not saying a big amen.
Jamani vijana mseme sauti njaa inauma au? Sema amen. No, ndo inaingia.
No, oh. Maybe I should change, I should give them a popcorn. No?
Ah, no, mnataka popcorn au mnataka ndio ziendelee?
Because this is what is going to make the church grow.
Kwa sababu kwa hayo tunajifunza ndio tutafanya kanisa likue na kuongezeka.
Amen. So, Jesus was a good example and the disciples.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mfano mzuri sana wa wakala wa mabadiliko.
Another example is David.
Mfano mwingine wa mabadiliko ni Daudi.
David is small, a young man like you.
Daudi alikuwa kijana mdogo kama wewe.
His brothers, they tried to fight the battle,
Ndugu zake wa kaka zake walikuwa wanataka kupigana vita na yeye, lakini walishindwa.
but they failed. Hey, come.
Hebu njoo.
Come in front. I want the tall man and giant.
Nataka nimuone mtu mrefu kabisa kuliko wote hapa.
Uh-huh. Hey, small boy, come, come, come. We want to do an illustration here.
Nataka tuone tufanye mfano hapa wa igizo fulani.
Come here.
Goliath.
Yes, can you just move this one? Just, we want to do a demonstration. And the brothers of David, we want to see them.
Nataka tuone kaka zake na Daudi.
Come, my brother. Another brother of David, come, you brother, another brother of David. Uh-huh. We are just giving an example.
Tunatoa tu mfano, tuonyeshe mfano tu namna gani Daudi alikuwa.
This is just an illustration.
Hii tu ni mfano tu.
Please don't call them the names when we finish here.
Msiwaite majina ambayo tukishamaliza mnaweza kuwaita majina yale ambayo
Amen. David was a small boy.
aka jamaa kavulana aka dokta kaita katika ka Daudi kaka kadogo kabisa.
Goliath was very tall.
Huyo Goliathi alikuwa ni mrefu, mtu mnene mkubwa.
But the problem, this one, why?
Lakini jamaa mrefu lakini kidogo hajajazia.
Where is this? Oh yeah. Yes. Remove this. I want to see this one. Yes. Yeah, at least.
Jana alijazia kifua kidogo. Goliathi huyo.
Okay, now they were fighting the battle.
Kwa hiyo walikuwa wanapigana vita.
They were fighting the battle.
Walikuwa wanapigana vita.
And David,
Daudi huyo
he was sent by the parents
alikuwa ametumwa na baba na wazazi wake kuwapelekea chakula kaka zake.
to bring some food to the brothers. And when he came there,
Na alipokwenda pale
and he found Goliath
alimuona Goliathi
boasting.
anajigamba fai mwenyewe.
Is there anyone here
Kuna mtu yoyote hapa anaweza akasimama hapa mbele yangu mimi hapa?
who can stand against me here? With deep voice.
Na akawa anatukana na maneno magumu kabisa.
And the brothers of Jesus, of David,
Hawa kaka zake na Daudi hawa walikuwa pale wanatetemeka.
they were just there standing trembling. Why Goliath was speaking?
Goliathi alikuwa anatukana maneno magumu.
Now I want you to speak like Goliath.
Nataka ni uongee kama Goliathi.
And we'll see how David will respond.
Na utaona Daudi atakavyojibu.
And he came with a basket of food.
Na alikuwa anakuja na kikapu cha chakula.
You can speak Swahili, English, no problem.
Unaweza kuongea Kiswahili au Kiingereza sawa.
Hey, nisikie, nisikie.
Sikie.
Nyie Waisraeli, Mungu wenu hawezi kabisa, hamwezi kunifanya chochote, hawezi katika jambo lolote. Kwa hiyo kama yupo miongoni mwenu ambaye ananiweza, ajitokeze basi, niko hapa, hamna kitu kabisa.
Now, all of them,
Hawa jamaa hawa wote hawa kaka zake
the soldiers and the brothers of David,
na Daudi walikuwa wanatetemeka, wanajificha, wanatetemeka.
they were just trembling, hiding, trembling, trembling. And David came
Na Daudi kakaja
and he asked a question.
akauliza swali
How far with the fight?
kama vita imefikia wapi mpaka sasa hivi? Mwambie vita, hebu unauliza vita imefikia mpaka sasa hivi.
Vita imefikia wapi mpaka saizi?
And the brothers answered, we know you are too proud.
Na kaka zake wakajibu, tunajua wewe kijana unajidai sana.
Do you think that what we are failing to handle, you can handle it?
Unafikiri kile sisi ambacho tumeshindwa kaka zako wewe utakiweza?
And one of the brothers spoke like that.
Na ongea mmoja ongea. Hapo anasema, wewe mtoto mdogo sana, sisi tumeshindwa, wewe utawezaje?
Wewe bado mdogo sana, si tumemshindwa, wewe utawezaje?
He answered in that way.
Na haya ndio alivyojibiwa.
Then David said, I can handle him.
Daudi akasema kwamba mimi namweza.
Then he went to King Saul.
Alipokuwa anafikiria hivyo,
King Saul was not sleeping.
huyu sasa mfalme Suleiman, Sauli yuko hapa, mfalme Sauli yuko hapa. Aka kijana akajitokeza akataka kampige Goliathi.
Then he said that, give me an opportunity to fight with this man.
Give me an opportunity to fight with this man.
Yeah.
You are very young. This one is a very trained fighter. He will kill you.
Akasema nipe nafasi niweze kumuua Goliathi. Akasema wewe bado mtoto mdogo sana, hauwezi kumuua yule Goliathi.
But David insisted that, remember, I killed a lion.
Remember, I killed the lion.
We are not there, my friend.
Unajua ukuwepo pale, wewe unasema tu. Sisi hatuwezi kuamini kwa sababu hatukuwepo, wewe uko unachunga huko, hatuna wasiwasi na wewe.
Those are stories. We don't know.
Hizo ni habari tu, ni hadithi tu. Sisi tunamuona huyu hapa.
He will fill you to the belt, my friend.
Huyu jamaa atakuua.
But he insisted. But he insisted that, please give me the opportunity.
Alisisitiza, aliendelea kusisitiza. Daudi akasema nipeni nafasi mimi.
Then he went to Goliath.
Na Daudi akaenda kwa Goliathi.
After he was approved,
Baada sasa kukubaliwa sasa na mfalme Sauli,
then he killed the Goliath.
akaenda kumpiga akamuua Goliathi.
Amen.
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 Now, when he was coming from home,
Alipaka jamaa wakati kanarudi nyumbani,
he was footing.
alikuwa anatembea kwa mguu.
He was footing. He was just walking by foot.
Alikuwa anatembea mguu, anatembea mguu tu.
But when he became an agent of change,
Alipofika baada ya kuwa yeye kwa wakala wa mabadiliko, Biblia inasema
the Bible says he came back, he was riding on what? On the horse. What was this? Is it a donkey? Is it donkey or horse?
Horse.
It was a horse.
horse.
Yes, yes. He was riding on the donkey, on the horse.
Unajua wakati anarudi kwa alikuwa anatembea kwa mguu, lakini baadaye ya kufanya kwa wakala wa mabadiliko kumuua Goliathi, akawa amepewa nafasi ya kupanda farasi.
You know, sit down.
Unajua kwa nini? Tukakae chini.
When you remain quiet,
Unapokuwa
when you remain quiet, you are not doing anything.
unapokaa tu hufanyi kazi yoyote,
You cannot see any promotion from God.
huwezi kuinuliwa kwa namna yoyote. Mungu hawezi kuinuliwa kwa namna yoyote.
David, at least, he had something to prove to the king that I have ever killed a lion,
Daudi alikuwa na kitu kuonyesha kwa mfalme kwamba mimi nilishawahi kuwa simba,
I have ever defeated the jaguar.
nimesha kuwapiga hawa dubu, lakini huyu nani huyu?
But what about you? Why God should trust you?
Kwa nini Mungu akuamini wewe?
You are not in the praise team.
Hata huko kwenye sifa na kuabudu, wala haufanyi chochote, wala huombi, wala hubiri injili kwa watu, uko tu umekaa.
You are not in the choir. You don't intercede. You don't preach the gospel. You just sit there. Why God should trust you?
Kwa nini Mungu akuamini wewe?
At least you should do something so that God should give you a big responsibility.
Lakini angalau ufanye kitu fulani ili Mungu akupe wajibu.
David came by foot,
Daudi alikuwa anatembea kwa mguu, lakini wakati Anarudi sasa, alirudi kama mfalme amepanda farasi.
but he went back as a king. He came as a shepherd boy.
Alikuja kama mchunga kondoo.
But he went back as a king.
Wakati anarudi sasa kutoka vitani, anarudi kama mfalme.
People shouting.
Watu wanapiga kelele, wanamshangilia, watu wanamshangilia.
People shouting, David has won.
Daudi ameua.
David has won.
Daudi ameua, ameshinda.
But when he was coming, he was just a shepherd boy.
Lakini wakati anakuja kwenye vita, alikuwa kama mchunga kondoo tu.
I know where you are coming from. I know where you are coming from.
Najua unajua ulikotoka.
People despise you.
Watu wanakudharau.
People, they don't respect you.
Watu wala hawakupa heshima.
They don't believe in you.
Watu hawakuamini.
But the secret of David, he had intimacy with God.
Lakini Daudi alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
He had a good relationship with God.
Alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
So if you are having a good relationship with God, you are coming to church and you trust God in many things, you know God is going to promote you as you are becoming an agent of change.
Kwa hiyo kama utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, unakuja kanisani, unamwamini Mungu katika mambo mengi, unajua Mungu anaweza kukuinua. Na unapokuwa wewe wakala wa mabadiliko, angalau kwa kufanya kitu fulani, kubadilisha kitu fulani, watu lazima wafeel kwamba kuna mtu fulani yuko sehemu fulani.
At least to change something. People, they should feel that there's someone here. They should feel that you are doing something here.
Lazima waone kama kuna mtu anafanya kitu fulani.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Another one was Joseph.
Mtu mwingine ambaye alikuwa ni wakala wa mabadiliko ni Yusufu.
In the book of Genesis.
Kwenye kitabu cha Mwanzo.
He was also an agent of change.
Alikuwa pia ni wakala wa mabadiliko.
He saved his brothers from hunger.
Aliwaokoa ndugu zake kutoka kule kwenye njaa kubwa.
You, what are you doing?
Unafanya nini?
What are you changing?
Unabadilisha nini?
What are you changing?
Unabadilisha nini?
Is there any difference
Je, kuna utofauti wote?
for you to stay at home and be in the church?
Je, kuna utofauti wote wewe kuwepo hapa kanisani au wakati nyumbani?
We need to feel you.
Tunataka tukuhisi kama kuna mtu fulani anahitajika hapa, anakosekana hapa.
We need to feel that you are existing.
Kama kuna fulani anaishi hapa, yupo.
I imagine you are strong team.
Hebu fikiria.
Here you have a very powerful Christian.
Unajua nyinyi hapa waimbaji mna kundi zuri sana la sifa kwa Mungu.
If you despise yourself, I can tell you we are talking with our brothers.
Kama mkijidharau wenyewe. Na tulikuwa tunaongea na kaka zangu hapa.
You are one of the best.
Nyinyi ni timu nzuri sana.
I remember last time, I just told you the only thing now, you continue going deep in your relationship with God.
Nakumbuka wakati ule. Nawaambia kabisa kitu kwamba kitu cha kufanya ni kuendelea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
But we need, like team B, team C.
Nataka timu nyingine, timu B ya sifa na kuabudu iendelee.
You see, because maybe we can start English service.
Kwa sababu tu sorry.
Maybe we can start English service.
Inawezekana pia tukaanza ibada ya Kiingereza skuli.
So we need another team
Tunahitaji ibada ya viongozi wengine wa ibada ambao wanaweza pia kuongoza ibada ya sifa na kuabudu kwenye service.
who can handle English service. But you can be the one raising them.
Lakini nyinyi wenyewe mnaweza kuwekeza kwao.
Become an agent of change.
Wewe mfanyikeni kama mabadiliko wa wakala wa mabadiliko.
You see, our brother Elisha always is posting, is uploading videos for the sermons like this
Unaona? Elisha kaka yetu yuko pale. Wakati wote yeye anafanya kazi ya kuchukua video, lakini pia ana upload kwenye mtandao na kwenye YouTube ya kanisa.
on YouTube. But when you check the likes, you see only one like and two views.
Lakini
Fake.
ukiangalia wanaofuatilia ile video, wanao like na wanaoona picha, wote wawili tu au watatu.
But you have smartphones here.
Nyinyi wote mna smartphone.
You can just go and like it.
Hebu chukua, nenda ka like ile picha, ka like ile video.
And you take the video and share to other people.
Chukua video peleka kwa watu wengine.
So that your fellow college students should also benefit from what you are benefiting.
Ili watu wengine, wanafunzi na watu wengine pia wapate kile ambacho unakipata nyinyi.
You can become an agent of change.
Unaweza pia ukafanyika wakala mabadiliko namna hiyo unavyofanya.
But that phone, you are using it just for unnecessary things.
Unajua hiyo simu unatumia hiyo simu kwa vitu ambavyo vya ajabu ajabu hakuna thamani.
Your phone, if you can use it well, it can become an agent of change.
Simu yako kama unaweza kutumia vizuri, inaweza kufanyika kama ni wakala wa mabadiliko.
It can change someone.
Unaweza kumbadilisha mtu fulani.
As you are taking these good messages and post to people who doesn't know God.
Unaweza kubadilisha ujumbe huu tulionao mzuri, hebu wapelekee watu ambao watu hawamjui Kristo.
Have you ever liked?
Je, mshawahi hata like ile picha ya video zile jamani?
Eh? Do you comment there?
Hata comment kusema tu jamani asante sana, mafundisho mazuri hakuna.
Do you know that what we have been preaching here, it is there?
Je, tunachokuhubiri hapa kikikuwa kule ndio unafanya chochote?
I saw myself yesterday there.
Nimejiona mwenyewe jana.
Me on YouTube, me.
Yaani amejiona mwenyewe tu ndo amelike peke yake, hakuna hata mwingine yote aliye like.
But when I saw the views,
Lakini kuna wale wote walioangalia watu wanne tu, watatu.
4, 3, we can become agents of change.
Tunaweza kufanyika wakala wa mabadiliko.
Can I see the hands who, those who have smartphones here?
Wangapi wana simu za kupiatila hapa?
That you can I see?
Wangapi?
Raise the up high.
Nyosha mkono wako, mna simu?
Can you see? It means here we have more than 10 views.
We're going to do this exercise after service. They're going to do that.
Huh?
They're going to subscribe and make likes.
Yeah, they have to subscribe.
I'm going to teach them, yeah.
Yeah. By fire, by fire.
Elisha is going to teach them by fire and by
Elisha, please help them. They don't know the language.
yeah.
You can become an agent of change.
Unaweza kufanyika wakala wa mabadiliko.
Amen.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja jamani?
Endelea. Okay. You are there. Let me, if it is out, let me.
Yeah, they are there. Yes, they are there.
Okay, now, the characteristics of an agent of change.
Yeah, sasa tuangalia sifa ya yule mtu ambaye ni wakala wa mabadiliko.
Number one, an agent of change is a man of faith.
Ana sifa gani? Moja. Huyo wakala wa mabadiliko yeye ni mtu wa imani.
Is a man of faith.
Yeye ni mtu wa imani. Mtu wa imani.
Mtu wa imani. Hallelujah.
Yeah.
An agent of change is a man of faith.
Yeye mtu wa wakala wa mabadiliko ni mtu wa imani.
You see, you are going to hear voices.
Unaona? Wote mnaweza kusikia sauti.
You cannot make it.
Unaweza kufanya usifanye.
You cannot preach the gospel.
Wala huwezi kuhubiri Injili.
You cannot teach the way.
Huwezi kufundisha neno.
And you cannot lead worship.
Huwezi kufundisha kuongoza ibada ya sifa.
And you cannot do that.
Huwezi kufanya kitu fulani.
You see, you are going to hear those voices as young men.
Kwa huwezi kusikia hizo sauti zote. Kama kijana, nataka kukuambia kitu kimoja.
But I want to tell you, you need to have faith in God.
Kwamba wewe lazima uwe na imani.
Always have faith that God is able.
Wakati wote uwe na imani kwamba Mungu anaweza, anaweza kufanya jambo fulani katika jina la Yesu.
He can do it in Jesus' name. Hallelujah. This man, he was very shy.
Huyu kijana hapa alikuwa na aibu kweli kweli.
I was even counting his words per day.
Niko
His words that he spoke per day.
hata maneno ambayo alikuwa anasema kwa siku yalikuwa ni machache tu.
They were just maybe less than 10 words.
Inawezekana kama maneno hata yafika hata 10 yani.
But nowadays, because of this Jesus, because of faith, he speaks more than me.
Lakini sasa hivi kwa sababu ya huyu Yesu aliyeingia ndani yake, kwa sababu ya imani alionayo, anaongea zaidi ya yeye sasa.
1,000 per second.
Maneno 1000 kwa siku anaweza kaongea maneno mara mbili.
He can speak this one. I want to assure you, if you have faith, it is possible.
Nataka nikuhakikishie kama imani yako iko katika tu, inawezekana kufanya vitu.
Amen.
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 You can say, God, I trust you that this month you will use me.
Unaweza kusema Mungu nakuamini kwamba mwezi huu utanitumia,
I will preach to my colleagues and I will make sure, if not 10, but 5 will come to you, and they will know you, and they will be serving you in your house.
lakini nitahakikisha kwamba kama hawabadiliki kwa watano, kama sio 10 basi watano watakuja kwako na watakujua na wataokolewa, watatumikia nyumbani mwako.
It is possible.
Inawezekana.
Amen.
Amen.
Some of you, you have your parents who are not saved.
Lakini hapa una wazazi wote mmoja waokoka.
You can say, God, you will use me where I'm coming from, that my parents, through me, they should know you.
Mwambie Mungu utanitumia kule kwenda kutoka, kama wazazi wangu kupitia mimi waweze kujua wewe.
Faith.
Imani.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Who is here? His parents are not saved.
Nani yuko hapa wazazi wake waliokoka?
Unajua, my parents are not saved.
Wangapi wanajua kabisa wazazi waliokolewa? Wazazi waliokolewa.
Yes, you are there.
Nyosha mkono.
Yes, you are there. Even you. Don't worry. You make sure that you have faith in God, that God is going to use you, and those parents, the day will come.
Usiwe na wasiwasi, unahakikisha kwamba kwa imani kwamba Mungu atakutumia wewe na wale wazazi watamjua Yesu kupitia wewe, wataokolewa katika jina la Yesu.
Through you, they will be saved in the name of Jesus. You become an agent of change in your house.
Utafanyika wakala wa mabadiliko katika nyumba yako.
Let me finish.
Hebu tumalizie.
Is the man of word an agent of change?
Yeye ni mtu wa neno. Wakala wa mabadiliko ni mtu wa neno.
Is the man of word. This one was preaching even myself yesterday.
Hiki kitu ambacho mtumishi wa Mungu alisema na mimi nilisema jana kwamba mtazamo wako unaweza kubadilika
Your perception can change if you become a man of word.
kama utakuwa mtu wa neno la Mungu kila wakati.
Every day, you should read the Bible.
Wakati wote soma Biblia yako.
You should study the Bible.
Hebu jifunze hiyo Biblia yako.
You cannot change anybody if you are not a man of word.
Huwezi kubadilisha mtu yoyote kama sio mtu wa neno, mtu wa mabadiliko
An agent of change is a man full of the word of God.
ni mtu ambaye amejaa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Jesus defeated the devil.
Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na neno la Mungu.
He was a man of word. Jeremiah said, I wanted to stop this, but the word of God in me, it's like fire in my bones.
Yeremia alisema, nitaka niache kufanya jambo fulani. Akisema neno la Mungu ndani yangu limeanza kunipiga magoti, ilianza kufanya moto, kuleta moto katika magoti yangu.
Fire in my bones. You can become an agent of change if you are a man of word.
Unaweza kufanyika wakala wa mabadiliko kama wewe ni mtu wa neno la Mungu. Tumeelewana? Tumeelewana.
Tumeelewana Nzuri, nzuri.
Tumeelewana.
Kiswahili kiki.
Because me, when I'm speaking Swahili, my friend is always correcting me.
Yaani mimi nikiongea Kiswahili, yule jamaa
The tenses, I'm always missing the tenses.
kwa kweli kilichokukosa tu ni kama haongei tenzi vizuri, anakosea kosea.
Yes, the tenses ni vibaya sana.
Itaangalia anaongea vibaya.
Amen.
Amen.
You should become a man of word.
Lazima uwe mtu wa neno.
You can read your Bible in the morning, at noon.
Unasoma Biblia yako asubuhi, mchana.
And David said, I hid your word inside of me
Daudi anasema moyoni mwangu nimeweka neno lako
so that I should not sin against you.
ili nisitende dhambi.
Always, if you want to become an agent of change, keep the word of God.
Wakati wote. Kama utakuwa wakala mabadiliko, hebu liweke neno lako moyoni mwako.
Am I too fast?
Neno la Mungu moyoni mwako. Je, niko haraka sana?
Am I too fast?
Niko haraka sana?
I want to speak with you.
Nataka tuwe pamoja.
Again, he is an intercessor,
Tena yeye ni mwombezi.
an agent of change.
Ni mtu wa mabadiliko, wakala mabadiliko.
You cannot win souls.
Huwezi kuzishinda kuzileta roho zile zilizopotea kwa Yesu.
You cannot change anything in the church if you're not an intercessor.
Huwezi kumbadilisha mtu yoyote kama sio wewe ni muombaji.
It begins with prayer.
Itaanza kwa maombi, itaanza kuwaombea watu.
It begins with interceding. I know your parents are fighting.
Najua wazazi wenu wanapigana, wanahitaji waombe, waombee wazazi wako, na siku kuwa na amani katika familia yako.
You can be praying for your parents, and there can be peace in your family. You can pray for your pastor.
Unaweza kumwombea mchungaji wako, kanisa litembee vizuri, lakini
The church is not moving on well. But you can take a step of prayer, interceding, praying and fasting, even if they don't know.
unaweza kaingia kufanya kazi ya kuomba. Hebu ombea, omba, funga na kuomba, hata kama hawajui kama unafunga na kuomba, funga na kuomba, ombee.
Just fasting and praying for them. Even your friend, the one whom you want him to be saved, you can just start praying for him.
Hata kama rafiki zenu ambao unataka yeye aokolewe, hebu anza kumwombea kwanza, anza kumwombea.
Pray for him. The day you go and preach the gospel,
Siku ambayo utaenda kumhubiria Injili, Mungu tayari ameshalainisha moyo wake.
God has already done the work. Amen.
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 What is another thing? The agent of change will remain focused.
Mtu ambaye wakala mabadiliko habadiliki, yuko anakuwa na lengo maalum mahususi ambalo anayotazama.
Focus. The problems will come.
Shida zitakuja, watu watamzuia, watampinga.
People will oppose you. Your fellow young men and women
Vijana wenzako, wasichana wenzako watakukatisha tamaa, unapoteza muda wako, huwezi kufanya kile,
will disappoint you. You are wasting your time. Hey, you cannot do this. The way the brothers of David were saying to David.
kama vile ambavyo kaka zake na Daudi walikuwa wanamwambia.
But don't give up.
Lakini usikate tamaa, hebu endelea kuona kama kile unachokifanya utafanikiwa.
Remain focused. Know what you are doing. Amen.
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 Who has ever been disappointed here?
Nani ambaye alishakata tamaa na alishataka kuacha kitu fulani?
And he was about to stop.
Nani alishakata tamaa?
Have you ever been? Yes, can you see your hand?
Nani ngapi alishakata tamaa?
You see, you are here, but remain focused.
Mnaona uko hapa, lakini endelea, wewe na mtazamo ambao ni sahihi.
Because when disappointments are coming,
Wakati kukata tamaa kunapokuja, kwamba ndivyo ambavyo mpenyo ndio uko jirani kabisa.
just know that the breakthroughs are just here around the corner. So the devil wants to disappoint you so that you cannot get your blessings there.
Kwa shetani anataka kukatisha tamaa ili usipate nafasi ambayo Mungu.
So don't get discouraged.
Kwa hiyo usikate tamaa, endelea, endelea.
Endelea, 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 endelea. Kwa jina la Yesu. Amen. Now I've spoken well, so my Swahili now.
Nimeongea, naona nimeongea Kiswahili vizuri eti?
Don't give up.
Usikate tamaa.
Hey, don't give up.
Usikate tamaa.
I know some of you, you finish your school, but no work.
Unajua wengine hapa mtamaliza shule zenu, lakini hakuna kazi.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Remain focused.
Endelea tu mtafuta.
Some of you, you reach at the age where you want to get married.
Wengine hapa mtafikia umri ambao mtaka kuolewa na kuoa, utaona kama Mungu anakupotezea muda wako.
And it will be like God is wasting your time. No, don't worry.
Hapana, hapana, hapana. Usiwe na wasiwasi.
Remain focused.
Endelea tu kumtegemea Mungu.
He is keeping something better for you.
Yeye Mungu anakuandalia kitu kizuri zaidi.
And it is around the corner.
Na kiko jirani kabisa kuja.
And it is coming at the right time.
Na kinakuja. Na kwa wakati mahususi.
At the right person.
Na wakati kwa mtu sahihi.
At the right place.
Na kwa wakati sahihi au na sehemu sahihi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Don't rush.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na haraka.
Because God has already kept the blessing for you.
Mungu ameshaandaa baraka kwa ajili yako.
Amen.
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 Who has finished college here?
Wangapi washamaliza chuo hapa na hamna kazi?
Okay. You don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
It's coming.
Inakuja.
Remain focused.
Endelea tu kutazama vizuri, usiyumbishwe.
Amen.
Amen.
Who is about to get married?
Nani anataka kuolewa kuoa hapa? Mungu nimeshafika na hajapata kuolewa, ana mchumba.
They are students. There are students here.
Viongozi vijana mko hapa.
Students don't talk about marriage here.
Nyinyi vijana msiongelee kuhusu kuoa na kuolewa, bado mnasoma. Tuongelee wale ambao wamesha.
Anyone here who is about?
Je, nataka kuolewa hapa na kuoa?
Are you sure? Don't worry.
Usio na wasiwasi.
Time is coming.
Bwana na wakati wake, wakati unakuja.
Don't rush.
Usiwe na haraka.
But when you are praying, don't pray for the wife if you know that there is already someone that you have already found on your own.
Kwa hiyo unapoomba usiombe kwa ajili ya mke, kwamba usianze kuomba mtu ambaye umeshamuona tayari.
God doesn't answer those kind of prayers.
Kwa hiyo Mungu anaweza kuomba pia, anaweza kuomba maombi, anaweza kujibu maombi ya aina yako unayoomba. Unaomba tayari mtu tayari, unamwambia mtu ambaye ushamuona.
Amen. You are praying, give me wife.
Amen. Hebu nipe mke.
Yet you know that you already have Mary somewhere there.
Tayari unaye tayari wako wengi tu msururu.
You already have Mary somewhere there.
Na una kimada fulani huko.
Amen.
Amen.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Remain focused.
Hebu kuwa na ukiendelea kutazama vizuri, Mungu anafanya kazi, yupo katikati.
God is in control. Yes, let us see the last slide. The last one.
Yes.
They are finished. Okay. But there is something I want to share, like how to become an effective agent of change.
Utawezaje kuwa wakala wa Mungu wa mabadiliko wa mwaminifu?
Be the first to be transformed.
Lazima wewe kwanza ubadilishwe.
You should be the first to be transformed before you can transform other people.
Wewe ubadilishwe. Kabla hujabadilisha mtu mwingine, wewe lazima ubadilishwe.
Amen.
Amen.
I said what?
Be the first to be transformed.
Am I right?
Niko sahihi?
Okay. Number two, identify your role.
Lazima utambue nafasi yako ipi.
When you come here, identify your role.
Unapokuja hapa, hebu tambua.
Oh, they are there. Identify your role.
Angalia wewe unaweza kufanya nini?
Don't rush.
Shughuli yako itakuwa ni ipi? Usio na haraka.
You know, there are some young men.
Unajua kuna vijana wengine hapa, vijana.
Hey, because I've preached like this, they want today.
Kwa sababu nimehubiri namna hii. Nataka leo leo.
I want to pray keyboard today.
Nataka leo leo nicheze kinanda.
And tomorrow I want to pray blessing.
Nataka nicheze bass.
Hey, I want to lead today.
Nataka niongoze ibada.
Hey, the other day they want to be usher.
Nataka niwe mshemasi.
And themselves they want to preach.
Tena wakati huo nataka kuhubiri.
They want to do everything in church.
Nataka kufanya kila kitu.
Identify your role.
Hebu chunguza, tafuta nafasi, mpenyo.
When you
Kuna gap gani? Kuna kitu gani unataka kufanya?
identify your role, you be fruitful.
Utakapogundua kwamba una nafasi gani ya kufanya, utaweza kuwa mtu mwenye matunda mazuri.
You are going to be fruitful.
Unaweza kuwa na matunda mazuri.
You focus
Hebu uwe na malengo,
and you identify your role.
lakini pia tambua kwamba kuna kitu gani unakifanya.
What is your role? What is your role in the church?
Hebu nafasi yako, kazi yako ipi kanisani hapa kazi wewe?
Where? You are in the praise team.
Yuko kwenye sifa na kuabudu.
Pastor Lima, I will not ask you.
Neema.
I will not ask you because we have been speaking this since yesterday.
Neema hatuwezi kuuliza swali sababu tumekuuliza swali tangia jana, tumeongea mambo tangia jana.
Pastor Lima, she's there in the praise team.
Mchungaji Neema yupo kwenye timu ya sifa na kuabudu, na tulikuwa tunafanya utani naye.
And we were talking with her. How are you leading praise team?
Na unaongozaje sifa na kuabudu?
With those pots there and place pots, you are cooking.
Yaani unakuja kuimba huku lakini umeweka masufuria kule nje pia.
No. Masefria.
Masufuria yako kule yanatokota.
Are you leading praise team with Masefria?
Unaongoza sifa na kuabudu lakini pia kule una masufuria yanaendelea.
She's good here.
Yaani yeye Neema anafaa kuwepo hapa, sio kule jikoni.
And if she's also good there, she can just train someone.
Lakini pia kama kule piko vizuri kule pia anaweza kumfundisha mtu mwingine aendelee kule.
Because we love her when she's there.
Tunampenda sana hapa na tutabarikiwa yeye akiwepo hapa.
She's good when she's there.
Sio kwenye masufuria kule, hapana.
Amen.
Amen.
Amen. Hey. Imagine someone is playing keyboard.
Hakuna ufikiri mtu anacheza kinapiga kinanda.
Then he's not playing keyboard.
Anaacha kinanda.
Today I feel like I have to be an usher.
Yeye leo anajisikia anataka kuweka mkono mbele ya shemasi.
But no one is there to play keyboard.
Wakati wao anataka apige kinanda.
It's confusion, confusion, confusion.
Unatuchanganya bwana.
Identify your role.
Hebu tambua nafasi yako na utakuwa wewe wakala wa mabadiliko.
Then you become an agent of change. Amen.
Amen.
I've just simplified my teaching, very simple.
Yaani kwa kweli nimefanya somo langu liwe rahisi sana.
I don't want to be more like this.
Nataka siwe complicated, siwe ngumu sana.
Communicate effectively.
Hebu kuwasiliana vizuri.
If you want to be an agent of change, communicate
Kama unataka wakala wa mabadiliko, Wasiliana vizuri.
The other people, you don't know how to communicate with your friends.
Watu wengine hamjui namna ya kuwasiliana vizuri.
You stay with this one, just 5 minutes, he is offended.
Unakaa na mtu huyu dakika 5 tu tayari umeshakasiriana, umeshagombana.
That sister, she doesn't know how to speak.
Ah, jamaa hajui namna ya kuongea, hajui maisha.
You speak with this brother, within a few minutes, few days, someone is offended.
Unaenda unaongea na huyu dakika chache tu, yaani siku chache tayari kuna mtu ameshakasirika.
There is poor communication.
Yaani kuna mawasiliano mabaya huko kwenye timu ya kusifu kwa Mungu.
You are in the praise team. Others, they are speaking, and the people, they are okay.
Wengine wanaongea, wengine wanafikiri sawa, lakini watu wanapoongea tu watu wanakasirika, wanaudhiwa.
But whenever you speak, people, they are offended. This brother, this brother, this sister doesn't know how to speak.
Ndugu yangu huyu, huyu kaka, huyu dada anajua namna ya kuongea vizuri, kuwasiliana vizuri.
If you want to be an effective agent of change, know how to communicate.
Kama unataka kuwa wakala vizuri wa mabadiliko, lazima ujue namna ya kuwasiliana vizuri.
Love, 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 and kindness,
Upendo wewe, upendo na uwema,
and wisdom.
na pia na hekima iwepo.
Amen.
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 You see, in the church, we are praying.
Unajua kanisani tunaomba, mtu mwingine amekukanyaga kwa bahati mbaya tu,
Someone has stepped on you. Pa! Hey, you are slapping him.
yaani kofi la maana kabisa, unampiga kofi kanisani kabisa, na utaendelea kuongea kwa lugha, unapiga mtu kibafu na kunena kwa lugha.
You didn't see me. You didn't see me. In the church. And you continue speaking tongues. After you slap someone. Mungu akusamehe.
Mungu akusamehe kwa sana.
You see, you need to become an agent of change.
Unajua lazima uwe ufanyike kwa wakala ukiwa katikati ya watu, watu wahisi tuna dada yetu hapa, kwa kweli yeye ni baraka kwetu.
When you are among the people, people, they should feel, we have our sister. She's a blessing. We have our brother.
Tuna kaka yetu hapa, yeye ni baraka kwetu, yeye sio mzigo kwetu.
He is a blessing, not a burden. Amen.
Amen, amen.
Amen. Are we a blessing to you, me and my brother? Are we a blessing to you?
Je, sisi mimi na Felix hapa tunafanyika baraka kweli?
Since we came here, are we blessing you?
Tangu tulipofika hapa tunawabariki kweli?
Maybe we are selfish. Eh?
Au sisi ni wabinafsi sana?
What is happening when you talk to us?
Je, kina kitu gani kinafanyika
Because I'm reverend, I have the collar.
mnavyoongea na sisi, mnaonaje?
Am I speaking as someone who is,
Mnasikia? Je, mimi nikiwa na nyinyi naongea kama mimi ni askofu mchungaji fulani ambapo au rafiki yake Felix hapa anapoongea na nyinyi anaongea,
or maybe my friends? No, no.
wanajifanya sana.
Even where I was staying at home, when that sister Jane gives us a cup of tea,
Hata tunakaa kule. Yule ambaye jana kutuletea chakula cha chai.
we are not just saying, hey, come, come, and take your cup.
Hatukai, tuletee. Hebu njoo njoo. Hebu chukua sasa vyombo hivi tayari tumeshakula, chukua vyombo.
No, she prepared the tea for us.
Hapana, anaandaa chai.
We are taking it back in the kitchen.
Tunachukua sasa vyombo vyetu tunarudisha jikoni.
Nothing.
Hamna kilichofanyika.
And when I'm the president of the youth in Malawi,
Na mimi ni rais wa vijana kule Malawi.
when we are serving food, I even take my place.
Tuko kuchukua chakula. Anachukua sahani yangu na watu walikuwa wamepanga mstari, na mimi nakaa kwenye mstari.
And when people, they are making a line, I stand on the line. And I eat with people from villages as we are sharing stories.
Na nakula na watu kutoka watu vijijini, na tunawasiliana, tunaongea.
How is your home? What difficulties are you facing there?
Na wewe unafikiri tutakutana changamoto gani kutana nayo huko?
If you want to be an agent of change, stay closer to people.
Ukitaka kuwa waraka wa mabadiliko, hebu kaa jirani na watu, wapende watu, usijimwambafai, yaani usifanye wewe kinguge kweli kweli, jinyenyekeze.
Love people. Don't boast yourself. Humble yourself. Humble yourself.
Amen. Amen.
Some of you, you are too pompous.
Wengine hapo yaani mnajisifia sana, yani mnajiinua sana, nguni, jisikia, najisikia sana kama dunia yote ya kwako.
You are too pompous. This one doesn't know how to dress. Have good communication skill.
Hebu uwe na mawasiliano mzuri.
Amen.
Amen.
Mmebarikiwa?
Amen.
You see, I have seen some pastors here.
Nimeona wachungaji hapa walikuwepo, wachungaji hapa.
I have seen some pastors here.
Nimeona wachungaji walikuwepo hapa.
I don't know you, but I can just tell you, in a few years to come,
Na sijui wewe. Lakini nakwambia miaka michache inayokuja, nimeona hapa kuna wachungaji wengi wako hapa.
I have seen the good pastors here.
Mko hapa wachungaji wengi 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 wengi.
Amen.
Let me repeat, I have seen pastors here.
Nimeona wachungaji hapa. Mbona mseme amen? Wachungaji, nimeona wachungaji hapa. Utakuwa nani kama utakuwa mchungaji?
And if you don't know, our capital in this business, God's work,
Na kama hujui, na mtaji wetu kwenye kazi ya Mungu ni watu.
is people. If you hate people, you are going to lose in this business.
Ukiwachukia watu unakwenda kupotea sana kwenye biashara hii.
But if you want to win this business, you need to love people.
Lakini ukitaka kama kutaka wewe kufanya kazi na kufaidika na kufaulu vizuri kwenye hii biashara ni kuwapenda watu.
Because you don't work with dogs, you work with people.
Hatufanyi kazi na mbwa, tunafanya kazi na watu.
Amen. Hallelujah. Do you know, when When I'm not in the church, some people, they say, "Ah, today the church should not be okay with me.
Unajua Unajua nisipokuwepo kanisani, watu wanasema yaani leo kanisani kwa kweli kutoka kubaya, jamaa hayupo, mchungaji hayupo.
The pastor is not there." Even when I'm not preaching, but when I sit in their midst, I am a blessing.
Kwa hata kama sihubiri, lakini mkikaa tu pale mimi ni baraka.
Yes. Amen.
Do you know that other people, they come to church because of you?
Unajua kwamba watu wengine wanakuja kanisani sababu yako, usiwakatishe tamaa.
Don't disappoint them. Have a good communication skills.
Uwe na mawasiliano mazuri, wapende watu.
Love people. There was a sister in our church.
Kulikuwa na dada mmoja kwa kanisa kwetu,
She was coming from a very rich family.
alitoka kwenye familia moja ya kitajiri sana.
So she was coming very late.
Kwa hiyo alikuwa anakuja sana, amechelewa kanisani.
And she was also a youth member.
Alikuwa ni kijana wa kijana.
And she was very close to me.
Na mimi alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa jirani.
And one night when I was praying for them, God rebuked me.
Na siku moja wakati naomba usiku, Mungu
"That sister, she's very close to you.
kama huyo Mungu akanikemea kama yule dada ambaye yuko jirani na wewe hatakusaidia na wala kumsaidia.
But you are not helping her. She could just come. So she could just come to the church.
Angeweza kuja. Anakuja kanisani, anachelewa.
Very late. The usher
Na
received her.
yule anayepokea
Even without saying thank you.
hata kusema asante, anakaa chini.
Sit down. When we knock off, she goes home.
Tunapotoka maliza baada anaenda nyumbani.
So one day I invited her.
Siku moja nikamkaribisha, nikamwambia dada yangu, wewe kweli wewe ni binafsi sana.
"My sister, you are too selfish. You are too selfish."
Wewe ni binafsi sana.
So no one has spoken to me like that.
Akasema hakuna mtu ambaye alishaongea na mimi kama hivi.
Now there is someone me.
Nikasema mimi sasa niko hapa.
I'm speaking to you. You are too selfish.
Nitakwambia wewe sasa. Wewe ni binafsi.
Because you are beautiful.
Kwa sababu wewe ni mzuri sana.
You think that you can beautifully so like this.
Unafikiri yani uzuri wako ndio unatufanya hivyo.
Even if I'm not married, but you cannot become my wife.
Hata kama sijaoa. Yaani kwa kweli wewe huwezi kuwa mke wangu.
With this attitude.
Kwa huu ulivyo uzuri ulionao siwezi kukuoa.
Then she was like, because I was the only person who could speak to her.
Akawa ananiambia, akawa sura ikamshuka. Kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kuongea naye.
Then she just took her handbag.
Akachukua begi lake akaenda zake nyumbani.
She went home. And she thought that I would call her.
Na alifika kama nitampigia simu.
But I said, I will not call her.
Nikamwambia simpigii simu.
She called by herself.
Baadaye akapiga mwenyewe simu.
Then she asked me, "So what do you want me to do?"
Akauliza, unataka mimi nifanye nini?
That today is Saturday.
Nikamwambia leo Jumamosi, kesho Jumapili.
Tomorrow, you'll be an usher.
Kesho utakuwa nani shemasi, utakuja asubuhi na utapokea kila begi la mtu anayeingia kanisani.
You come early and you will receive everybody. And you are going to clean the church
Na utaenda kufuta viti kule kanisani kuanzia kesho.
from tomorrow. And she stood there.
Na akakaa pale Jumapili, akakaa kule.
And she started welcoming people.
Akaanza kuwapokea watu.
She started welcoming people.
Akaanza kuwapokea watu.
And the whole church, including my bishop, they were all surprised.
Na kanisa zima, hata askofu wangu wakawa wanashangaa.
What has happened?
Kimetokea nini?
I was on the keyboard.
Nilikuwa kwenye keyboard pale.
I was just watching.
Nilikuwa macho yangu najaribu kupenyeza nione anafanya nini, kitu gani kinafanyika.
I was just watching. And after service, even the secretary said, "Today, it is a blessed day.
Baada ya ibada hata katibu akasema leo ilikuwa ni siku ya baraka.
The sister, she has really a blessing."
Dada yule mwenye majigambo alikuwepo kwenye, alikuwa anatupokea.
If you want to become an agent of change, you need to love people.
Kama utakuwa wakala wa mabadiliko, lazima wapende watu.
You need to have good communication skills.
Lazima uwe na mawasiliano mazuri na watu.
Don't hate people.
Usiwachukie watu, wapende.
Love them. And many young men will come closer to us.
Na vijana wengi watakuja kwako, watakuja kwetu, watakuwa jirani yetu.
Amen.
Amen.
As I'm finishing, Pastor Nemo, let me tell you this.
Napohitimisha, nikamwambia Pastor Mchungaji Neema, ngoja nikwambie kitu kimoja.
You see, we have a visitor here for the first time.
Ndio tuna wageni hapa wako. Wangapi wa mara wale wa kwanza kufika hapa?
Once, for the first time.
Ambao ni mara yako ya kwanza hujaifika hapa.
Okay? All of them, they're here.
Yes, you're the ones to be here.
But let me tell you, we have also this syndrome, this sickness.
Nikwambie kitu kimoja. Tuna ugonjwa fulani.
When some young men have just come for the first time.
Unajua vijana huko wamekuja kanisa kwetu kutembelea.
Because me and Felix, we are close.
Kwa sababu mimi na Felix tuko majirani.
After service, then I'm just standing with Felix.
Baada ya ibada, akwa mimi na Felix tunakaa jirani, tunapiga story, tunapiga story.
We are just with Felix. The visitor is just standing there.
Yule mgeni amekaa kule peke yake tu.
Idle.
Yuko peke yake, hakuna mtu anayemsemesha.
Without even feeling like she's welcome or he's welcome.
Yaani ajisikia hata kama kuna watu wamemkaribisha, hajasema naye, hakuna anaongea naye.
We come there.
Tunakwenda pale.
It was a blessing to be with you.
Ilikuwa leo baraka sana kwa wewe.
You know, it was very good.
Yaani nimebarikiwa sana, ilikuwa siku nzuri sana kule kule kanisani kwetu leo.
Just to see you in the church today. Next week, I want you to come.
Wiki ijayo nataka uje tena kanisani.
Where do you stay? Can I have your phone number?
Unakaa wapi? Unaweza kupata namba yako ya simu?
You show that you are interested with that person.
Unaonyesha kwamba kweli wewe unawapenda na unavutiwa na yeye kanisani.
And we are going to become good agents of change.
Na wewe kwa badiliko, kwa wakala mzuri wa badiliko kiroho.
Not just say, "How are you?"
Sasa bwana unaendeleaje?
Then you greet,
Unamsalimia tu, unasalimia na baadaye unaondoka zako.
then you go. Without even knowing more about that person.
Hata kujua yeye ni nani, kwamba alikuja kanisani, kwamba anataka pengine kujinyonga, au alikuwa pengine anajisikia kwamba kabisa hana maana lolote.
Maybe that person came to church. Maybe she was about to commit suicide. Or maybe she was hopeless. How you could, maybe if you could speak to her or to You could save me.
Na Kama ungeweza kuongea naye, ungeweza kumuokoa.
Have good communication skills.
Tuwe na mawasiliano mazuri na watu.
As a pastor, this is who I am.
Kama mchungaji ndivyo nilivyo.
I don't hate people.
Mimi siwapendi, siwachukii watu.
Even those people who are stubborn to me, I love them.
Hata wale wasumbufu kabisa nawapenda.
Because the raw material in this business are people.
Sababu hao ni watu wa muhimu sana katika kazi hii. Hao ni watu.
Mmebarikiwa? Just imagine if we love one another, what will happen?
Wazi tukipendana si wenyewe.
Love one another is a great commandment.
Hebu tupendane. Ni amri kuu ya Mungu. Kupendana ni amri kuu ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Can you see there?
Tunaweza kuona hiyo.
Know how to deal with problems.
Hebu jua namna ya kushughulika na changamoto au shida.
If your fellow young man, your fellow youth has done something wrong, don't just say, "Hey, you perish, you die."
Kama kuna kijana mwenzio, kijana mwenzako amefanya kitu kibaya, usiseme kama moja, hey, bwana wewe utaangamia wewe. Wewe utakufa.
No, don't judge.
Hapana. Usifanye hivyo, usianze kuhukumu.
Know how to deal with problems when someone has done something wrong.
Jua namna ya kushughulikia na changamoto ambazo unazo. Mtu akutana na changamoto kwa namna hiyo.
Amen.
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 Or maybe today you are here, tomorrow you're not here.
Hapa leo utakana uko hapa, kesho utakuwepo.
But when I see you tomorrow, I have just to encourage you.
Lakini nikikuona hivyo kesho nitaanza kutia moyo.
I just need to show you how I missed you yesterday.
Nataka nikuonyeshe kwamba jana nilikukosa, namna gani nilikukosa, kwa hiyo utakumbuka.
Hey, don't say, "Hey, you missed the church yesterday.
Kwamba jana ulikuwa wapi wewe? Kwenda kanisani, ulikuwa kanisani.
You go to hell.
Wewe ulikuwa wapi?
You go to hell.
Utaenda jehanamu wewe.
You be cursed. Why you didn't come to church?"
Utalaaniwa. Kwa nini kuja kanisani?
An agent of change, as a youth, knows how to deal with problems.
Haya, wakala wa mabadiliko kama kijana anajua namna ya kutatua changamoto.
As a music director,
Mimi kama kijana kiongozi wa kitaifa,
as a music director,
kama kiongozi wa muziki kwenye timu ya kusifu kuabudu kanisa, kule kanisani mwangu kulikuwa natumika kwa askofu.
in praise team, in my church, when I was serving the bishop here, when someone was leading praise, and he went off key, and he quenched the Holy Spirit.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaongoza ibada na ameenda nje ya kii na ameujaza Roho Mtakatifu baada ya ibada.
After service, I could see many people, they are ready to swallow her after the service.
Najua tayari watu wako tayari kumeza baada ya ibada.
But I could just invite that person.
Naweza kumuita mtu.
And I enjoyed the praise.
Asa kwa leo nimefurahi sana ibada.
That was beautiful.
Ilikuwa nzuri sana.
That was powerful.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa na nguvu sana.
And I like your courage and confidence.
Ya, nimeona ujasiri wako ulikuwa nao.
I like your courage and confidence.
Nimependa sana ujasiri wako na ujasiri na imani ulikuwa nayo.
But you know what?
Lakini nini?
You can do better if you can just know your key.
Unaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kama unaweza kujua haki yako vizuri ukimbia.
So tonight, just come home.
Lakini leo jioni, hebu njoo nyumbani, mimi na wewe tutakaa chini,
You and me, we have to sit down. I have to search a key that is good for you.
tutafute kisu ambayo itakuwa
So that whenever I see you singing, I should be giving you that key.
ili kama kila naimba kwa kusaidia kupigia hiyo key unayo.
Hallelujah.
Haleluya.
You and me, not on the group.
Mimi na wewe tuko wawili tu, sio group lote, sio kundi lote.
Don't confront people.
Usianze kuwakaripia watu mbele za watu.
So what was that?
Sasa umefanya nini sasa pale?
What was that?
Umeimbaje key vile?
You saw people.
Yaani unafanya watu wasije kuabudu vizuri.
Maybe
Umeimba ovyo. Ovyo ovyo.
ovyo.
Vibaya kabisa.
Vibaya kabisa.
Umeimba vibaya sana leo.
Don't say like that.
Usifanye hivyo.
You massage a person.
Sio unamfanyia massage.
You massage. That was good.
Unakula vizuri. Kama ilikuwa nzuri sana.
I like your confidence.
Yaani napenda sana ujasiri wako.
And it is good that we stay together.
Pia tutumike pamoja.
And you are a good member here.
Yaani wewe mtu mzuri sana kwenye timu yetu.
We win together.
Tutaushinda pamoja na wakati wa madhaifu tunajisikia vibaya wote.
And weaknesses, we also feel bad together. But you know what?
Unajua nini?
I can help you.
Nitakusaidia.
And the first thing we have to pray together.
Kitu kimoja lazima tufikiri pamoja.
And we don't talk to them.
Na hatuongee kwao.
We live until the heart is okay.
Tunamwacha mpaka moyo wake utakapokuwa mzuri kabisa tulia.
If you want to be an agent of change, know how to solve, to handle problems.
Kama utakuwa wakala wa mabadiliko, hebu jua namna ya kutatua changamoto.
I know, you music directors, you understand me.
Najua sana viongozi wa ibada na wapiga vinanda, viongozi mnanielewa vizuri sana.
You understand me? Do you know it happens?
Je, inatokea hiyo nini hapa pia?
Someone is going this way, the keyboard is going this way.
Mtu anaenda hivi na keyboard inaenda hivi.
Then you say, even all the members of praise team, they change their faces.
Hao watu wote ibada wote watu wote wanabadilisha sura zao.
They Their mic.
Wanakuja sana, hivi vipi huyu?
And that person who is singing in off key, he looks at the back.
Yule mtu anayeimba alikuwa nje ya key, anaangalia nyuma, anaona sura za watu zimebadilika.
He sees the faces of people have changed. And he's already in off key, and he just become off.
Na tayari yuko nje ya key. Pale mahali pale anakuwa kabisa, anaweka mic chini.
And he just put the microphone down. And one day, you say that from today, I have stopped being this person.
Na siku moja kwamba leo nimeacha kabisa kufanya kazi hiyo kuimba.
You have chased someone.
Umemfukuza.
I'm right.
Niko sahihi?
It's true.
Niko sahihi.
Amen.
Amen.
You need to know how to deal with problems.
Lazima ujue namna kutatua changamoto.
Then as youth, we are going to stand strong together.
Na sisi kama vijana tutakwenda kusimama na nguvu.
Lastly, build a healthy and trusting relationships.
Kitu cha mwisho kabisa, jenga mahusiano yenye afya na yenye kuaminiana.
Healthy and trusting relationships.
Jenga mahusiano yenye afya yenye kuaminiana.
You need to be closer to people who can encourage you, who can pray for you, who can rebuke you when you are wrong.
Lazima uwe jirani na watu ambao wanaweza kutia moyo, wanaweza kukuombea, lakini wanaweza pia kukemea unapofanya vibaya.
Amen.
Amen.
Who can encourage you as well as build you, rebuke you when you are wrong.
Anaweza kutia moyo, lakini pia anaweza kukemea wakati unafanya vibaya.
If you have someone, always he just clap hands for you, yet you are wrong sometimes.
Kama ni mtu fulani utakuta kila wakati anakupigia tu makofi, na wakati mwingine umefanya vibaya.
That is not a good company.